Eh? Kwa sababu hii kazi tulipaswa tuanze hii kazi siku ya kwanza, lakini tumepoteza miaka 2 tukizozana, tukivutana, tukipingana sisi wenyewe. Serikali haijipingi yenyewe, wenye kupinga serikali ni upinzani. Neguo kana teguo? Eh? Kwa hivyo we are very focused on delivery of services to the people of Kenya, including the people of Nyandarua. Kuna watu wanataka tuingie siasa, tumekataa. Na sio ya kwamba tunaogopa. Wakati utafika tutamenyana. Kila mtu atoe record yake. Wewe Kindiki umekuwa deputy president 2.5 years. Barabara gani hapa Nyandarua umesukuma? Umesukuma masoko ngapi kajengwa hapa? Umesukuma shule ngapi zikajengwa? Si ndio? Ule mwingine na yeye ambiwe, hata wewe ulikuwa kitu fulani. Ulitusukumia barabara ngapi? Ulitusukumia stima ngapi? Maji miradi ngapi? Neguo kana teguo? So please, it is not that we don't know how to politic. We know. And we are better than some of the characters who are lecturing us every day. Ati kuna wengine wanafikiria hao peke yao ndio wanajua siasa. Wacha tukutane, my friend, huko mbele. Wataona, wataona moto. Wataona siku mrefu. Wataona siku mrefu. Yeah, lakini kwa sasa I am so focused, and our challenge tukiwa na waheshimiwa wenu, challenge yetu hii masoko tunajenga lazima ikamilike in the next 6 months. Mnajua ya kwamba kwa sababu vile uchumi ulikuwa, barabara zetu zilikwama kwa sababu hatukuwa na pesa ya kutosha ya kujenga barabara. Lakini Mungu naye ni nani? Vile uchumi umeanza kuimarika, nataka niwatangazie watu yangu ya Nyandarua ya kwamba barabara zetu zile zilikuwa zimekwama, sasa tumepata pesa ya kuzijenga na kukamilisha. Yes. Now we have resources to finish and complete those road projects. Contractor wengine wameanza kurudi. We started paying contractors now. Wameanza kurudi, wale hawajarudi wako njiani. Mimi nitawafuata huko kuhakikisha kwamba wamefika na kazi imeanza kusonga. Tuendelee na kazi, tuendelee na wera, kwa sababu nikiwa mmoja wenu na nikiwa deputy president, kazi yangu ni kujua ya kwamba pale Nyandarua kuna barabara serikali imeahidi. Rais ametangaza barabara fulani, rais ametangaza soko fulani, rais ametangaza ile stima itaongezewa pale. Kazi yangu sio kungojea mpaka siku ile rais atarudi tena. Kazi yangu ni kufuatilia hiyo maagizo, kwa sababu